Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi, hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale, halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa hiyo wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzia, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote. Stori ya mwisho bonus.
Naam, jamani, namshukuru Mungu nimesimama tena hapa kuzungumza na wewe. Natamani sana nizungumze na mtu yoyote aliye mshauri wa rais. Nataka nizungumze kwamba nataka nishauri mtu yoyote aliye mshauri wa rais, hoja za Polepole zisipuuzwe. Hoja za Polepole zifanyiwe kazi kwa upendo na kwa unyenyekevu. Hoja za Polepole zisipuuzwe. Na shauri kwa unyenyekevu mkubwa, hoja za Polepole zisipuuze. Sauti ya Polepole ni sauti ya Mungu kwenye nchi hii, isipuuzwe. Kwa jina la Yesu kabisa nawaambia wote mlioko chini ya rais, washauri wa rais, popote mlipo, CCM, serikali, msimwone Polepole ni adui. Hoja za Polepole zisikilizwe kwa ajili ya maslahi pana ya CCM na serikali na kwa Watanzania. Hoja za Polepole zisikilizwe. Polepole asichukuliwe adui wa nchi wala adui wa CCM wala wa serikali. Polepole asikilizwe. Katika jina la Yesu naongea hayo kama mtumishi wa Mungu, nimeshauri hivyo. Washauri wote wa rais, popote pale mlipo, hoja za Polepole zisikilizwe. Polepole aitwe, mkae chini, mzungumze, mtengeneze mambo. Amen.